Exaudi Kigahe amesema kuwa mkakati wa wizara ni kuongeza thamani ya zao hilo, lakini pia kupata mapato zaidi kwa wakulima na serikali kupata fedha za kigeni.
Na sababu ni kwamba tunataka tufanye hivyo ili kupunguza moja, utegemezi wa masoko yasiyokidhi viwango nje ya nchi, lakini pili, tuongeze ajira kwa Watanzania, na tatu, kuweza kupata mapato zaidi kwa wakulima, lakini pia kwa nchi kupata fedha za kigeni. Sasa kiwanda cha parachichi tunachokijenga katika mkoa wa Iringa, wilaya Mufindi, eneo la Nyololo, ni kiwanda ambacho kimelenga pamoja na mambo mengine. Kwanza tunasema kupackage matunda, sorting, kuya grade, kuyaweka vizuri.
Kigahe ameongeza kuwa kutokana na wakulima wengi kuhamasika kulima zao la parachichi, hivyo soko la uhakika litapatikana kutokana na ujenzi wa kiwanda hicho.
Huko nyuma tulikuwa tunategemea nchi za jirani wanachukua matunda yetu wanaenda kuyasoti, kuyapanga vizuri, kuyagrade, halafu wanauza nje kama vile yametoka katika nchi hizo nyingine. Kwa hiyo nataka tufanye sisi kuyapeleka nje kutokana na kiwanda hicho cha packing ambacho tunajenga kwa awamu ya kwanza, miundombinu ya majengo ambayo yatachukua zaidi ya bilioni 4 kujenga ili kuhakikisha tunaanza hiyo packaging na warehouse na kutunzia ile miundombinu ya utunzaji. Lakini pili, sasa katika kilimo cha parachichi tunajua si matunda yote yanaweza kukidhi kuuzwa kama tunda nje ya nchi, kwa maana ya kupeleka likawa tunda. Kwa hiyo yale ambayo yana grade ya chini au tunasema reject, ambayo hayafai kuuzwa kama tunda, tunakuwa sasa na kiwanda cha kuongeza thamani kwa maana kuyachakata kwenda kwenye mafuta ya kula, lakini hata mafuta ya kujipaka na bidhaa nyingine ambazo zinatokana na tunda la parachichi.
Ujenzi wa kiwanda hicho cha kuchakata zao la parachichi kwa kiasi kikubwa utaongeza thamani la zao hilo, lakini pia utapunguza wakulima kuuza zao hilo kiholela. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.